Habari za wakati huu mtazamaji wa Crown Media na msikilizaji wa Crown FM. Moja kwa moja kutoka katika jiji la Kinshasa. Niko mtaa maarufu ambao unajulikana kama Le 24 Novembre. Kwa Kiswahili maana yake tarehe 24 Novemba, ndio mtaa huu unaitwa hivyo. Moja kati ya sababu iliyotufanya tuje hapa ni kuangalia maandalizi yakiwa yamesalia masaa machache kabla ya mchezo kati ya DRC Congo ambayo makazi yake makuu yapo hapa Kinshasa na Tanzania ambao makazi yake makuu ni pale Dar es Salaam. Kwa namna ambavyo utaona hapa hii ni barabara kuu ambayo inaelekea uwanjani. Kutoka hapa mpaka uwanjani ni takriban dakika 30 mpaka 40. Nyuma ya kamera ni Claudio Polkan na mimi ni Pablo Almas, na hao unaona hapa sasa hivi ni baadhi ya watu. Mon frère, viens. Huyu ni shabiki wa DRC Congo. Ça va?
Oui, ça va.
Ton nom s'il vous plaît?
Si je reste.
Jires.
Ouais.
Bwana anaitwa Jires. Aujourd'hui c'est jour
Le match entre l'RDC et la Tanzanie.
Comment vous pouvez dire le match d'aujourd'hui?
Le match de RDC va vous taper aujourd'hui.
Bwana anasema kwamba leo RDC watatufunga fimbo. Si quelqu'un dit fimbo, fimbo c'est quoi?
Fimbo, fimbo, La chicotte.
La chicotte.
Ouais.
Anakwambia fimbo ni kuchapa, kuchapa, kuchapa.
La chicotte.
Vous connaissez quel joueur qui joue en Tanzanie?
À Tanzanie, Samatta, oui.
Samatta.
Oui, Samatta, je connais beaucoup Samatta.
Samatta jouait à TP Mazembe.
Tout puissant Mazembe, ouais.
TP Mazembe.
Ouais.
Donc aujourd'hui, si Samatta marque.
Non, Samatta va pas marquer aujourd'hui.
Papa? Et voilà, anasema kwamba leo Samatta hatafunga goal.
Samatta va pas marquer aujourd'hui.
Pourquoi?
Mais il est notre joueur de tout puissant Mazembe. Comment il peut nous marquer?
Non, mais ça ce n'est pas tout puissant Mazembe.
Non, là, ça ne nous concerne pas.
Ça c'est RDC.
Ça, là, ça ne nous concerne pas. Aujourd'hui, les Tanzanie vont subir les conséquences.
Bwana anakwambia leo Watanzania watakutana na consequence na Taifa Stars hawatapata ushindi wote. Jina langu ni Pablo Almas. Huu ni mtaa wa kwanza, tunaenda mitaa mingine. Huu ni mji mkuu wa Kinshasa. Bado tunaendelea kuzunguka ama kuzurula kufahamu baadhi ya maeneo hapa Kinshasa kuelekea katika mchezo muhimu sana, na niko eneo moja linaloitwa Le 24 Novembre, maana yake ni kwamba tarehe 24 mwezi wa 11 ndio mtaa huu unafahamika hivyo. Jina langu ni Pablo Almas na nyuma ya kamera ni Claudio kuhakikisha kwamba unapata habari hizi, na huu ndo mji. Tusogee kama huenda tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watu kutokana na namna ambavyo mji umekaa. Ni masaa machache yamesalia kabla ya mchezo, na hapa tunawaota watu wengi sana. Huyu ni shabiki wa Kongo, umemwona amevaa jezi yake kuelekea katika mchezo wa leo. Bonjour, ça va? Ton nom s'il vous plaît?
Rachidi Matondo.
Aujourd'hui c'est le match Congo et Tanzanie. Quelque chose?
Oui.
Oui. Bana anakwambia yeye hana maneno mengi na leo. Shabiki wengine wale kule tuwafate, wanapunga mkono kwa kutaka kusema kitu kuhusiana na mchezo wa leo. Pengine atatuambia nini?
Boye te.
Ça va?
Libota normal, vraiment normal eyali.
Ton nom s'il vous plaît?
Donc oyo porongwaka. Donc chauffeur ya bebe, donc alobaka mingi te, mais choc eleki makasi, donc alembi na ye. Donc alinga zonga ne mwana moke ndenge aza wana.
Bwana, hicho ni Kilingala. Kutokana na Zawana ni kwamba mchezo wa leo ana maneno mengi na anaamini pengine wanaweza kupata matokeo. Mji umechangamka kutokana na namna ambavyo watu wako bize na shughuli zao, na ikitokea shabiki hapa atatueleza kwa undani zaidi kuelekea katika mchezo wa leo, na haya ni mazingira ambayo yako hapa, lakini kwa sasa tunaelekea katika maandalizi ya mwisho kabisa kabla ya mchezo. Jina langu ni Pablo Almas na hapa ni Kinshasa le 24 Novembre.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.